Tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Tufanyeje?
Sasa nyinyi tuondokeni.
Huu msala.
Tufanyeje?
Twendeni sasa hivi.
Sasa oya.
Twendeni sasa hivi tukamchukue shehe.
Oa, huyu ameshakula vitu kama hivi na acheze apite hivi.
Tunafanyaje?
Nani sasa?
Oya, mwanangu wewe usepe.
Wewe mwanangu sio.
Wewe sepa. Nenda kalale, kapumzike, kunywa maji mengi, safi safi, ukiamka mambo burudani.
Lakini unajua nini? Wewe sepa kwanza.
Tutakuja kuonana baadaye.
Alafu bado tutachekiana.
Oya, twendeni.
Sikia. Eh?
Twendeni.
Ukina nani?
Mlianue na lile godoro. Sawa? Alafu wewe unasikia? Unasikia Nesi?
Oh mwanangu, unarusha steam.
Nesi.
Unarusha steam. Kwa mwanangu usinivuruge mwanangu. Nimekuja hapa nimekukuta, usinivuruge. Alafu usinichukulie poa. Ho. Nitakuramba.
Akija Mariamu, sawa? Baba mkwe nakwambia, akija Mariamu binti yako.
Anakuja
Sawa, sawa.
Sawa? Mwambie nimeshatoa mahari.
Ukifanikiwa kwa ukara,
Tamwambia.
Nimeshatoa?
ukiharibikiwa ya ufura.
Nimeshatoa mahari.
Haki ya Mungu.
Binadamu ukifanikiwa kwa ukara,
Umesikia mama mdogo? Yaani hakikisha mama mdogo.
Sawa Mateso.
ukiharibikiwa ya ufura.
Sawa? Twende Mariamu.
Mama mdogo zungumza naye.
Binadamu
nini mwanangu nani yuko hapo hivi? Mwanangu yuko wapi?
Twende Mariamu. Mariamu twende.
Na
Mariamu.
Wewe mate mate bana.
oya mwanangu.
Ah, mwachie Mariamu wangu. Kweli Mariamu wangu.
Mateso mate bana.
Kweli Mariamu wangu.
Oh mwanangu.
Oa, hebu twende Mariamu.
Mateso. Oya mwanangu, oya mwanangu.
Mariamu kweli.
Oya mwanangu Mateso.
Sawa, sawa baby, twende, twende, haina shida.
Mateso. Mateso.
Haina shida. Ah basi, mimi ni
Usiniletee mambo yako Mateso sawa?
Sikiliza.
Mariamu.
Wewe umeshavuta kivyako mwanangu, wewe
Sikiliza maoni.
Mimi ni Mariamu. Basi sawa baby.
jikate mwanangu.
Maoni yako.
Baby sawa, twende. Yaani twende. Wewe sikiza tu.
Oya Mateso.
Tulia bangu, tumfuata anachotaka yeye. Mimi nani? Zuchu. Twende Diamond. Twende.
Oya Mateso. Oya Mateso. Mateso. Oya Mateso.
ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura.
Kina kirefu cha bahari. Unaona unapiga wapo unashuka chini au unaitafuta nchi kavu. Ogelea. Rahisi rahisi huko kwenye bahari. Piga. Ah, blaza siku nyingine usije ukaanguka. Oh, kaka.
Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetani, wanaishi kama hayawani.
Ah, nini bwana? Ah! Unajua mwangu wazangu wewe?
Niko wapi hapa?
Uko hapa. Mamangu sikia.
Kichwa kinauma.
Waga misusipa waga inakakamaa.
Kumetokea nini? Wewe nani?
Mimi. Wanuza tena mimi.
Huu mtaa gani?
Hapa upo maskani yangu. Sawa? Hapa upo maskani yangu mimi.
Wewe nani?
Mimi naitwa Kapeto, mtoto wa mama Yohana. Unataka uniuze tena nini? Wewe mimi ulichonifanyia. Sawa? Sema tu ile mimi hivi vitu mimi navijua kwamba ile kutumia mara kwanza kuna matokeo tofauti tofauti. Wewe mimi unakuja kuniita mimi Mariamu, unakuja kuniita mimi Zuchu.
Mariamu. Umemwona?
Kwa maana bado zipo.
Sikiliza, sikiliza. Wewe unamfahamu Mariamu?
Ah, Mariamu waga namsikia sikia.
Sikia, bro, mimi unanichanganya. Mimi sikuelewi, hebu nipeleke nyumbani.
Ona sikia nikwambie, wewe bana ulitumia mazaga. Sawa? Sasa kutumia mazaga ukaanza kila mtu unamuita Mariamu. Kila mtu unamuita Mariamu mpaka mwisho wa siku ukanibeba. Kwa hiyo nikasemaje fresh. Mwisho wa siku nikaona kama zile nini?
Kukutelekeza road sio poa, ndio zile kukuchukua taratibu mpaka hapa. Kwa hiyo mimi sielewi chochote.
Wewe mzima.
Eh?
Wewe mzima wewe.
Mimi
Yaani wewe hauna tatizo la afya ya akili.
Ah, mwanangu.
Ah, ngoja kwanza. Wewe mzima.
Ah, okay poa, mimi mzima.
Sasa unaongea manini hapa?
Unaongea pa nini?
Mimi sijui nimetumia mazaga, mimi nikaanza kukuita wewe
Wewe umevuta bangi wewe. Na ile bangi ilikuwa ni kali.
una shida. Wewe sio mzima wewe. Mimi nipeleke nyumbani sio. Sikuchanganya ndani kichwa kinaniuma. Alafu nitakudoboa wewe.
Haina noma tu, lakini kwambie kitu. Next time si Kiingereza hicho kitu. Nimeona Kiingereza. Next time usije ukarudia kufanya vitu kama hivyo. Maana ningekuwa mimi ni mtu tu ile kwamba namna gani sawa? Ningekutelekeza.
Mimi siwezi kuvuta bangi bwana.
Kwenu wapi?
Siwezi kuvuta bangi.
Kwenu wapi? Kwenu wapi?
Sasa hapo ndo pananichanganya. Wewe twende tukifika tukipata barabara ya kueleweka kubwa tutajua.
Wa hata kwenu upajui. Ah, pita kwa hivi.
Twende sasa.
Pita kwa hivi basi.
Inuka basi. Alafu mbona unanichukulia kawaida sana?
Sio kawaida mwanangu.
Unanifahamu mimi?
Wewe.
Wewe unanijua mimi?
Hii.
Unanijua mimi wewe?
Mwanangu nitakutelekeza wewe. Kama mimi wewe unanijua.
Twende.
Usinilete mwanangu.
Wangu unaleta hapo unanivutisha mimi vitu vya ajabu eh?
Mimi tena mwanangu.
Unanifanyia mimi ushirikina wewe?
Baba twende mwanangu.
Ngoja kwanza, unanifanyia mimi ushirikina wewe? Kwa hiyo unataka kuniua mimi ili umchukue Mariamu. Ndio maana hapo unanizungumzia.
Hiyo Mariamu ni nani ambaye akuchanganya bigi mpaka unakuwa hivyo hivyo?
Twende. Haiwezekani. Kuna kitu, yaani mimi kichwa changu hakiko hivi.
Hiyo ni nani?
Twende. Ulikuwa unafanya nini?
Acha wewe acha namna gani?
Twende.
Ndio tu nifike kuna namna gani barabara kubwa.
Twende basi, barabara kubwa ni
Sasa sisi ndio usinipeleke peleke hivyo sasa, mbona unakuwa kama vile unanileta sana.
kila kitu changu kiko salama. Kila kitu changu kiko sawa.
Kila kitu kisawa, hakuna mtu ambaye amekuleta.
Ngoja kwanza. Sioni jicho langu.
Unasema jicho. Baba twende mama. Twende.
Ngoja kwanza.
Jicho si hapo mwanangu jicho.
Liko wapi?
Nitakudobora ujue.
Nisikilize. Oya, msikilize. Wewe usinifanyie mambo ya ushirikina. Unasikia wewe?
Wabigi basi fresh.
Wapi?
Jicho hapo ni huku mbele barabarani jicho lipo.
Naomba jicho langu bwana, usinichanganyie bwana. Naomba jicho langu. Naomba jicho langu.
Jicho hapo ni huku mbele barabarani jicho lipo.
Naomba jicho langu bwana, usinichanganyie bwana. Naomba jicho langu. Naomba jicho langu. Naomba jicho langu.
Bigi mbona kama hivyo mwanangu?
Naomba jicho langu.
Ila hapo. Umeona? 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 Twende. Basi sio kama tuende tuna wapi sababu tunaenda.
Tunaenda
Wewe vipi?
Ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya furaha. Binadamu wamekuwa na imani, wana roho za kishetani, wanaishi kama hayawani. Sababu kijiji, sababu kijiji, tunauana kijiji, tunatesana.
Naambie mwanetu.
Shwari. Kuna vitu nilikuwa nahitaji kuongea na wewe kama hutojali.
Sasa kwani unaniogopa? Ila rasta wewe mwanetu.
Hapana, unajua kwa muda mwingi sana nimekuwa mtu wa hasira kwako. Na nimeshindwa kujua kile kitu ambacho kinaendelea kwenye moyo wako.
Hata hamna kintu. Yaani moyo wangu ni baridi barafu.
Naweza ukijua kile ambacho nilikuwa sikijui?
Mbona unanishitua lakini?
Sawa. Ngoja niende moja kwa moja kwenye point. Upo kwenye mahusiano na Mateso?
Vamure. Swali ni zuri mtoto wetu. Umefikiria nini leo kuniuliza?
Hapana. Wewe ni dada yangu. Na unajua tumebaki wawili tu sasa. Kwa nisipojua furaha yako nitakuwa najikosea mimi pia.
Sasa ni kweli, hebu nitazame vizuri. Uniangalie kwa jicho lingine. Yaani hapo kuna mtu akitajwa yani yembe.
Yaani nikwambie nimusegire, nimusegire.
Nasikiliza.
Yaani nampenda kweli. Yuko hapa. Yaani kama wangekuwa wanapasua hapa, wangekuta zimejichora picha zake, wangekuta wamechora rangi yake, wangekuta wamechora ile miguu yake kama fimbo za nani. Mimi nampenda hivyo hivyo mtoto wetu. Nampenda kweli.
Yaani kwanza tu nikupe hongera kwa sababu wanawake kama nyie ni wachache sana kwenye huu ulimwengu.
Kweli ndugu yangu.
Nani ambaye anaweza kuelezea hisia zake hivyo kwa mtu?
Ni vigumu tena, isitoshe wewe ni ndugu yangu wa tumbo moja, nilikuwa naona aibu.
Sana.
Nikasema sasa naanzia wapi? Nianzie juu au chini? Nianzie katikati au pembeni? Lakini umejiongeza. Umejiongeza mwanetu.
Unajua kwa nini nimefika hapa nimekwambia?
Ndiyo mtoto wetu.
Kuna vijistori huko nimevisikia, ila nikawa sina uhakika navyo.
Kwamba mwanetu
Kuwa dadako, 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 dadako.
anapendwa.
Nikasema kwa nini sitoke nije moja kwa moja kukuuliza kuwa je, kama pale ndo penyewe yani.
Watu wanasema, watu lazima waseme, si unajua mtu akimaindiwa mtoto wetu. Yaani mtu akimaindiwa unakuta watu wanaweka masikio. Wanasikiliza, wanataka kuona nini kinatokea. Lakini mimi na Mateso. Basi tu.
Hebu naomba nijue kile nisichokijua kwako.
Mwanetu. Kwanza hata nahisi jasho kwa kweli mwanetu. Ili swala limeanza muda mrefu. Yaani yeye kuna kento mimi mtoto wetu nimsegire sana Mateso. Nampenda kuliko maelezo, yani kuliko. Lakini napita sehemu watu wanakuwa wananicheka. Hawajui moyoni mimi sirari. Sirari. Unakuta tu mwanamke wengine wana mind. Mimi sisemi, najikaza. Hebu firi kwenye moyo wako kama wewe ulishawahi kupenda mtu amekaa hapa. Nimeisha jaribu kila mbinu, lakini
Kwa hiyo unataka kuniambia unampenda Mateso?
namsegire sana. Namsegire Mateso. Nampenda, nampenda.
Usilie sasa.
Yanaumiza kitu kikiwa moyoni. Mwanetu.
Nataka nikuhakikishie kitu. Sawa? Mateso atakuwa wako. Na kitu kingine, ndoa lazima itafanyika. Mimi si kakako.
Utamuweza kweli Mateso?
Yaani usijali kuhusu nitamuweza. Mimi si kaka yako? Eh? Oya. Nakuhakikishia Mateso atakuwa wako. Sawa?
Asante sana.
Yaani nahisi hata hapa kesho atakuja kwa kutambalia kwa miguu.
Acha basi. Mateso. Mungu asaidie hili swala liwe la kweli, ukae moyoni na mwilini, ukae popote pale na mimi.
Bwana. Sitembei. Sasa unasonta wapi? Kwa mnalazimishwa kutumia vitu ambavyo kichwa chako kidogo.
Oya wajomba vipi hapo ni aje?
Hii hapa ni kitu.
Oya. Vipi wajomba maelekezo? Mbona mmekaa rada ni aje? Vipi mbona mmekaa alafu nyie mnataka kujide brother? Tulia kwanza nikwambie sasa nikupe maniaje. Sikiliza. Kichwa nini tena?
Mbona unaongea sana mwanangu?
Sio naongea sana, nataka leo nikutele nikupe maukweli brother. Nikuambie ukweli. Sikiliza brother.
Hapo nishike.
Unamuona mchizi? Mimi leo nataka nikutele ukweli. Unamuona mchizi? Ni msela lako lakini kumbe ni bonge la snitch mzee wa. Yaani anakupiga huyu mchizi hapa.
Kama hujaelewa mchezo huu. Huyu mchizi unayemwona besti yako kinyama na kuombeleza tu mwanangu twende zetu hivi tukasome kile machizi wako ni aje. Huyu hapa ni bonge la snitch. Wewe mwanangu, huyu mchizi anamfukuzia yule demu wako kinyama. Shama kinyama. Nimemteli kinyama mwanangu wewe temana na huyo demu chela yangu, lakini wapi uko rada kinyama wewe mnakuelewa sijui ni ile shama.
Sasa mangu ile shamba mwanangu si mtu wangu kabisa mangu ile damu.
Oya, mwanangu yule demu wako yule unamuona?
Ile love kopa.
Huyu mchizi yule unamfukuzia.
Ai, sikiliza basi kwanza. Sikiliza Chuga, sawa? Chuga, hebu achana na mimi bwana. Unaelewa eh? Hapa nilishavurugwa, nimeshachanganyikiwa, moja ikae, mbili ikae, ta fulani. Usikie, naomba uniache. Naomba uniache kabisa.
Yaani mimi nakuteli ukweli brother, unakuja kuzingua tena.
Naomba uniache. Alafu masuala kwa unakuja unakaa hapa mimi sipo, sitaki.
Demu gani kwanza mama mzungumzie?
Huyu asikiliza mwanangu, huyu jamaa anatembea na Mariamu mwanangu, anapiga Mariamu huyu raia huyu. Mimi siku hiyo nimemkuta fasi ya kwenye kichocho. Huyu mchizi hapa anapiga hiyo kago. Na nakuteli sasa imeisha hiyo.
Sasa hebu subiri kwanza.
Nini unauliza makofi polisi?
Kani Mariamu unaomzungumzia, wewe mwenyewe Chuga unaelewa kabisa kwamba mimi pale mwanangu nimekufa nimeoa.
Umesikia huko brother?
Umeelewa? Huyu hapa kwanza muuni mwenyewe sawa? Nimekutana naye mwanangu kuna namna gani kingi huko nimemkokota nini mpaka hapa imemfikia. Lakini unapokuja kuanza kuzungumzia zile hisia, sawa? Unapokuja kumzungumzia yule demu. Oa.
Kwa wote mnashare yule shama. Wote mnapiga
Oya, hebu
Shamba shamba gani?
yule shama.
sikilizeni. Sikilizeni nyewe vijana, watoto wadogo nyewe.
Wewe mwanangu kago kwenda nali.
Wewe msikilize wewe. Sikilize bwana wewe. Kwanza mpo kwangu hapa, umesikia? Kwa hiyo nyinyi mmekusanyana hapa mnadhani kwamba mnaweza mkanipanda kichwani mpaka mnaanza kuongea maneno yenu ya kijinga jinga kumuongelea Mariamu kwamba mimi niumie au?
Mimi nimekuja nikuteli ukweli ndio maana nimekaa hapa kwako mlangoni.
Hapo wewe naomba wewe ndio unisikilize kabisa wewe. Au kwamba mko wawili mnaona labda mnaweza mkanichangia mimi mkafanya mnaloliweza eh? Au nadhani mimi siwawezi nyinyi, siwezi kuamudu sasa hivi nikawavuruga sasa hivi hapa mnaanza kuongea habari za Mariamu.
Oa mwanangu.
Fanyeni mwende.
Hivi kumbe mwanangu ni kweli Chuga ambacho unachozungumzia ni kweli mwanangu?
Ah.
Oa.
Sikia.
Kama upo kwa sababu ya kuchezea hisia za watu, kuumiza hisia za watu, sikia, yule mtoto mimi ni wangu mwanangu.
Meisha hiyo.
Yaani yule mtoto ni wangu, yani hapa apindui yani.
Wewe.
Shakwambia msela anapiga yuko na ile kago pale brother ndio yuko nayo.
Sikia. Nisikilize basi kwanza. Sawa. Mchukue jamaa yako muondoke.
Yaani mimi ningekuwa ni wewe ningeshamkata
Mchukue jamaa yako muondoke.
Oh mwanangu mimi sawa, cha kunifanya kunifanya hawezi kunifanya. Afu wewe mwenyewe unanielewa mwanangu.
Uhakika jimba.
Unanielewa?
Hivi nyinyi mnamjua Mariamu vizuri?
Yaani mama.
Au kwa sababu mimi naongea hapa nimetulia tu hivi? Hivi mnajua mimi harakati ambazo napitia na changamoto ninazokutana nazo kwa yule mwanamke? Mnazijua lakini? Yaani mimi nasumbuliwa umri, nasumbuliwa na kaka yake, nasumbuliwa na mwenyekiti wa mtaa, nasumbuliwa na Nzengo, wote wanazungumzia mimi kuhusiana na Mariamu. Alafu mnakuja kuniambia habari gani? Sikiza nikwambie, labda wewe unayemzungumzia ni Mariamu mwingine. Umeona vizuri? Na mimi nikwambie for your information. Kama una process zote kuhusiana na Mariamu, ndugu yangu, unajichanganya. Kwa sababu utakuwa na vita na kaka yake, utakuwa na vita na mimi.
Uhakika.
Utakuwa na vita na ndugu yake, utakuwa na vita na mimi. Utakuwa na vita na jamaa zangu mimi ambao wako upande wangu, alafu utakuwa na vita na Nzengo.
Imeisha hiyo. Imeisha hiyo bro.
Nikwambie, yule mtoto mwache, ile vita niachie mimi. Unasikia kijana, bado mtoto mdogo sana wewe, bado hujaingia kwenye mikiki mikiki ya Big P. Wewe unamjua Big P wewe?
Sasa bikipimba kibao hapo sasa kwa kitu kimoja sawa. Umeongea mimi nakusikiza tu fresh.
Utafanyiwa ukatili wa kijinsia wewe.
Yule mtoto yule mchumba yule. Mikani, sasa mangu yule mchumba yule.
Sawa.
Wewe mwanangu wote mnashirikiana yule demu sikufichi
Mapana tu makelele ni mara ngapi watu wanakimbia.
Ondoka hapa na wewe, alafu sikia.
brother.
Kwa unakuja unakaa hapa bila mimi taarifa kuwa nayo sitaki.
Nilikuwa nimekuja nikupe nikuteli mapema kwamba ikago yako inaliwa na machizi. Sasa mimi nakwambia kabisa afu unazingua.
Haya, ondokeni basi. Ondokeni.
Sasa
Achana na Mariamu.
Mimi
Achana na Mariamu.
nachenda Mariam.
Ndio maana wewe umenifanyia vitu vya ajabu.
Mtama.
Unajua Chuga huyu kuna vitu kanifanyia huyu.
ayofanyaje kwani brother?
Sijui kwanza nimejikuta
Kichwa chepesi hichi mwanangu nikara kitu mwanangu mwisho wa siku ndio hivyo nini kazima.
Ulikuwa umetokea wapi kwanza? Naona kichwa kinauma.
sijui, yani nimejikuta niko kwenye mikono ya ulaia, sielewi hata nini. Kichwa kinauma vibaya sana, ndio kaniongoza ongoza mpaka hapa, kumbe anakuja kunifanyia vitu vya ajabu. Nataka kuniua mimi kwa sababu ya Mariamu, wewe mtoto mdogo wewe. Mimi nakufa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Ni mwanga nini?
Unaelewa vizuri wewe? Huwezi kuniua mimi kwa sababu ya Mariamu. Sasa na ninamuoa.
Unanielewa? Unamuoa?
Ninamuoa.
Unamuoa Mariam wewe?
Nakwambiaje namuoa?
Hapa hapa.
Kwenye hichi kijiji mimi ndo namuoa Mariamu.
Hapa. Haina noma mama mtu.
Yaani wewe mtoto mdogo weke bato na mimi.
Mimi nawasikilizia.
Wewe mtoto mdogo kadi lako bado jipya.
Fulaiti ningejua wewe ulivyozima kule, ningekuvua nguo zote ukabaki kuna boxer wewe.
Wewe Chuga mtoe.
Yaani ningejua wewe.
Oa mtoe.
Oya mwanangu,
Ningekupiga.
Wewe unamfahamu mtoe.
Wasikia, sikiliza, mimi
huyu ni mchizi wangu. Oya mwanangu.
Ah, wewe mchizi wako, mimi sio mchizi, mimi boya sio haya.
Wewe ni msela, wewe ni msela wangu.
Haya mtoe sasa.
Wewe sasa sikiliza, nisaki basi hata ile simu yangu basi.
Ah, hamna hela. Huyu jamaa yako mtoe. Sasa kwa unaletea habari za Mariamu, umesikia? Sitaki bato na wewe. Mariamu niacheni mimi hiyo kesi yangu.
Yaani anitoe vipi yani?
Mtoe huyu.
Asepe kivipi mbona?
Basi sepa na wewe sasa.
Wewe si umekuja naye brother?
Sepa sasa na wewe. Oya, fanya mwende.
Wewe mwanangu tunyanyuke mwanangu. Tumsikiza mchizi.
Sikiliza mwanangu.
Huyu.
Oya.
Imeisha hiyo, tunasepa zetu. Mimi ndo mzee wa
Sasa nisikilize mzee wangu.
ndo namba moja mimi.
Unanijua fresh.
Uhakika baba imeisha hiyo.
Unanijua fresh?
Hata mwenyewe unanisoma mimi.
Sasa iko hivi sawa. Naanza na wewe.
Na nani?
Alafu nakuja kwa
Wewe jomba, wa mchizi wa mkali.
nisikiza, ona.
Oya, msikilizeni, mimi sitaki mambo yenu ya fujo.
Oya.
Ah! Wewe, mimi sitaki uchokola hapa, sitaki uchokola.
Nakwambia hivi, wewe fanya yote kwangu sio kwa Mariam.
Umesikia wewe? Wewe
Wewe.
sitaki uchokola mimi hapa.
Oya boy.
Wewe mwanangu hapa.
Nitakuleta boy.
Wewe.
Boy nitakuleta.
Mimi niko rada jomba na kufua
Oya.
Nendeni,
kinyama.
Wewe hapa hivi mwanangu nimeshapa juu.
nendeni, nendeni, nendeni.
Muda wote mangu. I'm come back. Alafu wewe. Oya. Boy. Hii level nyingine mwanamtu. Hii anga nyingine. Oya, Mariam kopa ile. Ile kopa.
Kuona jile mjanja chali wangu marabi mosante dunga limited kwa manyanga. Wewe mwambie kitu chali wangu. Yuko siku utaingia kwenye choo cha aje baba yako. Huyu msela kama vile nisomi nina fubeto sijui nimeweka wapi yani. Ah. Wajomba kosa maelekezo. Huyu msela ameshaninyanyua majeki ya kuzidi hapa ila msikilizia.
Huyu Mariamu huyu Mariamu huyu atakuja kunisababisha matatizo. Mpaka hawa huni hawa wavuta bangi hawa wanashika na machuma hapa.
Masela amepiga brother kutosha huyu.
Ukiharibikiwa ya furaha, binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetani.
Yaani kijiji kimekuwa cha ajabu. Yaani tofauti na mazingira ambayo kinaweza kikawa kinaonekana. Yaani mazingira jinsi kilivyo na sisi ambavyo wasomi tumeletwa hapa kuja kusimamia maendeleo ya kijiji ni tofauti kabisa. Hivi umewaleaje mwenyekiti?
Lakini kiongozi wangu, yani mpaka kufikia hapa nimesha pambana. Hivi wewe ulishawahi kupambania watu na kula mlo mmoja na unalala? Nimepambana mno. Yaani kwanza hata hivyo nastahili tu pongezi mkuu. Yaani basi tu.
Kwa kweli kwa kiasi fulani unajitahidi, lakini haya mambo yote tunapaswa tuyazungumze. Maana kijiji kimechafuka, kijiji kimekuwa cha ajabu, kelele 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 kelele. Unaweza ukawa unasimamia kweli kwa mpango mzuri, kwa sababu tunajua watu wanaweza kuwa wanakudharau kama wewe ni mwanamama, lakini hata rais wetu ni mama pia, ni mwanamke. Unaweza ukawa unapambana hivyo hivyo. Kwa hiyo hichi kijiji tunatakiwa kisimame vizuri. Sisi wasomi tunakuja kusaidizana na ninyi wenye viti wa mitaa, eh? Kwa mujibu wa serikali hizi za mtaa, vikao vinatakiwa vikae baada ya miezi mitatu. Wewe unakaga na wananchi wako kweli kuzungumza?
Ah, kiukweli hilo nina muda. Unajua nina muda sana sijakaa nao kwa sababu yani nisikilize kiongozi wangu, kwa sababu yani nilikuwa sitolii.
Makosa
Mara kapimpi, mara bikipi, mara sijui masimba. Yani hivi nimepambana, sio wakubwa na watoto, na kinachokuja kunichosha mpaka hata wakianza mahusiano lazima waje kwangu baba. Kwa hiyo mtu ulikuwa unajikuta nikipanga kikao muda mpaka unaenda usiku unaingia, nina muda yani kabisa karibia miaka 2 na sehemu hatujakaa kikao. He.
unawaendekeza, na ni makosa makubwa kutokufanya vikao. Lazima uitishe vikao, ukae na wananchi wako ili uweze kujua changamoto zao kwamba ni 1 2 3, ili hayo mengine ambao wanakuletea ofisini, aidha nyumbani, makesi ya ndoa, kesi za vijana wa hovyo wa mkoa wa ajabu ajabu, serikali na sungusungu ina nini? Itisha kikao, kaa na wananchi, zungumza kuhusu maendeleo ya kijiji, zungumza kuhusu changamoto zao ili ujue namna ya kuzitatua. Si umenielewa?
Kwa hilo kiongozi nimekuelewa, lakini kama kuzungumza nao nazungumza nao sana, kila mmoja kwa wakati wake. Tunazungumza mno, ila sema sasa humu pamejaa vichwa maji. Yaani ukisikia samaki mpete ndio hawa sasa. Na mimi sasa nikawa ningu. Napambana baba.
Ndiyo maana nikasema vikao, sio kuzungumza nao. Vikao. Tunapokuwa tumekutana wananchi, wewe upo, wajumbe wapo, mpaka sungusungu wapo, au kisiki nani, wananchi wote wapo. Mnakuwa mnazungumza, lazima kuna watu watakuwa wana akili wa kuweza kuwasupport. Mimi siamini kama hichi kijiji kina watu tu wote ambao ni wa ovyo ovyo, lakini hiyo unavyowaita pembeni, yaweza kuwa umemuita mtu ni mlevi, kavuta vitu vyake vya ajabu, mnakuja mnaongea kama vile mnaelewana, kumbe yanaishia hapo hapo. Kwa hiyo ni makosa makubwa kukaa bila kuwaita wananchi wako kwenye vikao kuzungumza.
Mimi kiongozi wangu nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri kabisa, na sasa hivi nimekuwa kifua mbele kwa sababu upo wewe.
Ndio.
Wale watu wanadharau. Kuna siku waliwahi kuniponda na makopo ya vinywaji, eti kisa nimesema tu tuwe tunatoa mchango wa kuzoa taka. Sasa utajionelezea. Lakini kwa kuwa umesema kuhusu kikao, mimi sipingi, tukiitishe haraka na mimi nitatoa tukuguluku nini?
Dukuduku.
Basi hilo hilo la kwangu, ili kusudi ieleweke kabisa, na hapo ndio itakuwa mbaya mbovu.
Ndio.
Na mimi kwenye kikao mwenye nani kiongozi wangu baba mtendaji, Sicheki eti nimefanya magauni ya kike, lazima iwemo tonja ndani. Kwa sababu pale linatokea lolote lile. Linatokea lolote lile, hata we baba jipange. Kuna watu wabishi wanatoka kwao, sijui huwa wamekula, sijui wanakula ugali kila siku, wanga unazidi. Kwa kweli sielewi. Mimi baba nisiongee mengi, tuna mambo mengi ya kufanya. Kikao tuitishe, tutatoa pointi zetu za msingi. Anayetaka kukaa kijijini atakaa, ambaye hataki basi. Nimekuelewa mkuu.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana na nimefurahi.
Ehe,
Mimi wakati nimehamishwa kule kuletwa kwenye hichi kijiji, nimekutana pia na mwenyekiti ambaye ni mwelevu, tunaweza tukawa tunashirikiana kufanya mambo.
ndio, sina matatizo yani.
Mimi walikonitoa kule nimewanyoosha, kwa amenileta hichi kwenye hichi kijiji pia nifanye vitu vinyooke.
Safi kabisa, safi kabisa
Kwa hiyo mimi niko tayari kushirikiana na wewe, wajumbe wa serikali za mtaa, nishirikiane na migambo na wananchi wote, tuhakikishe wote tunakuwa kitu kimoja ili kijiji chetu kiwe safi.
baba.
Unajua mbeleni kuna uchaguzi, tuje tukawaangusha viongozi wetu huko juu.
Na mimi kanafasi nakataa kwa sababu kuna sehemu tunapata tu hela tamaji.
Si unaona? Nipe mkono, nipe mkono. Hayo ndio mambo, na tukiendelea kushirikiana hivi hivi, mimi unajua wewe kidogo viposho huna, mimi kwenye viposho vyangu mimi itakuwa kidogo na kujali, kwa sababu tunashirikiana.
Nataka ila kuna muda Baba, baba, usije kaja leo na kesho kutokaje ukasema nilikuwa nakupa posho.
Hapana, nakujali tu, nakujali tu mama.
Hapana, hatoshi. Hapana.
Sawa bana, karibu sana. Kijiji cha ajabu kweli. Hapa nilipokaa ndo wakaja hata kuna wale wavuta bangi kina Big Pop na nini. Hii eneo lenyewe sio hata la usalama kabisa. Jana wale mwenyekiti ndo anawawezaga.
Ukiharibikiwa ya furaha, binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana. Ukiharibikiwa ya furaha, binadamu wametokwa na imani, wana roho za
Nyamaza mtoto wetu. Akupendi. Ndakugecha mtoto wetu.
Yaani.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Baba.
Yaani mimi bora nimekukuta. Nikafuatilia, nikachunguza, nikatumia kabisa vipimo NBC cha kujua huyu kumbe ni mtu wa mateso. Nikampenda huyu. Huyu naye mpaka leo ananizungusha zungusha tu. Unaona? Anauchezea uvulana wangu au amesimamia wapi? Anijibu ili tuyamalize hapa. Sawa?
Unajua uache kuongea bange. Acha bange mtoto wetu. Nilishasema sikutaki mimi wewe.
Kuhusu
Sikutaki mtoto wetu mchanga temee.
koru wake. Kwani mwenyekiti, mimi siruhusiwi kuwa na Valentine Day? Eh?
Unaruhusiwa, yani nachoka, nalinoka nachoka.
Sasa kwa nini ananisumbua huyu?
Sasa nani bebe baba, kama umeambiwa hakuna mapenzi, no rafu, no kuti bebe, nenda tu wapo wa...
Ambacho ukijui mwenyekiti, mimi nashukuru na Sharukani ni mtu na mdogo wake. Kwa hiyo mahusiano, mapenzi sisi tu tunayajua. Unaona? Kwa hiyo mimi napokuwa nimejitolea kwa moyo wangu kumpenda mtu kama huyu, alafu naye asinipende, anakuwa anapoteza bahati.
Sasa baba umesha kataliwa, wewe endelea na safari na mimi nimalize hizo swali niendelee baba. Natoka kama kuna afuru mpichi. Sasa niambie na nitatakiwa kukarangwa, na zikaranga saa ngapi baba?
Mwenyekiti, mwenyekiti, chagua haya.
Nenda.
Nikajirusha kwenye gorofa au nikajiulie pale kwako.
Yeah. Bebe, hiyo ni kesi, alafu kumbuka mimi ni mkono wa serikali. Acha. Iki mtu ameisha kukataa utang'ang'ania nini?
Na basi sasa
Alafu mwenyekiti ungeniachia hii kazi. Mimi na mara moja.
Bebe, usiende. Bebe, usiende kwangu.
naenda kwako. Umeshindwa kuamua, umeshindwa kusimamia kama mwenyekiti kuhusu arenya shanji shanji
Usiende kwangu. Nimeshasema ukienda kwangu, ukienda kwangu. Wewe unaelekea kwa roho baba, elekea.
kwako.
Bengwe. Haya ma bebe nani? Bebe kapi, bebe. Nyie ba acheni kugomba. Bebe, sitaki kesi. Bebe. Alafu wewe
Kijiji.
Yani mtake msitake, taniita bosi.
Yaani hii hapa mimi napoza rejeta au vipi? Alafu tuyajenge.
Lakini kaka, nilikuwa na ombi moja tu.
Nipe basi na angalau na mimi uhuru wangu hata kidogo.
Au unaamua kuzama mapenzini kwa ule fukara mmoja yule dalali mmoja binti mbaya.
Tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji,